Samahani ustazi,
Bila samahani.
za saizi
Salama tu, vipi hali?
Habari yako?
Salama, ujambo?
Jambo.
sisi ni wageni katika mji huu, tumekuja mazingira haya, kuna mtu tunamtafuta anaitwa Mzee Kalokola, sijui unamfahamu?
Ndio. Kalokola? Yeye mkimwona mnamfahamu?
Ndio, namfahamu.
Labda dadangu nikwambie kitu. Kiubinadamu inapendeza baada ya salamu tu kufahamiana. Mimi naitwa Sheikh Chadai. Sasa sijui wenzangu mnatambulika vipi?
Mi naitwa Mama Aisha.
Oh, Mama Aisha, bila shaka. Aisha mwenyewe ndio huyu. Mmefanana sana. Alafu mashallah umejizaa.
Asante.
Hakuna shida yote lakini salama.
Hapana,
Basi sawa, kama hakuna shida mimi nitawaongoza na kuwapeleka kwa mzee Kalokola.
nashukuru sana.
Sasa utashukuru vipi wakati huyo mzee mwenyewe hujamuona?
Tuna uhakika atakuwa ni huyo huyo tu. Itakuwa ndo huyo tu.
Naomba niwapeleke kama itawezekana ili niendelee na harakati zangu.
Sawa.
Sawa.
Na huku mlipokwenda au mlipotokea mmepotea. Kalokola mwenyewe anaishi huku. Sisi tunafahamiana eh? Basi naomba tuongozane dada zangu.
Sawa.
Ah.
Vipi kiongozi?
Safi mzee Kalo, habari ya majukumu?
Ah, salama bwana, ndo tunataka tuende kwenye majukumu sasa.
Ndio. Habari za siku.
Ah, salama tu.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Bwana, kwanza nimefurahi kukukuta kwa sababu nina ugeni wako.
Ndio. Ugeni wako ndo wewe, wewe kila siku ni ugeni wangu. Sasa ugeni upi? Yaani tukae na shene bwana kisemaga unasema ah, wewe una paniki, unazungumza nini? Twende kwenye pointi. Kama kuna mazingira na namna moja mbili tatu tunataka sawa. Ugeni wewe ni wewe. Wewe sio mgeni kwangu bwana. Wewe kila siku hapa kwako.
Sawa, lakini acha kukurupuka. Katika pita pita zangu nimekutana na watu wawili. Wamekutafuta kwa muda mrefu sana na wanaonekana mpaka wamechoka katika kukutafuta.
Sikiliza shehe wangu.
Ndio.
Katika maisha yangu sina mtu wa kunitafuta design. Sina umuhimu katika maisha yangu, sina mtu wa kunitengeneza umuhimu wa design hiyo. Ila kama yupo tusiweke muda. Yuko wapi?
Yupo hapa nje.
Sasa nje ndio kwangu au umemwambia nje ndio nyumbani kwangu?
Ah, lakini wewe mwenyewe si unajitambua.
Ah.
Nitamleta mtu vipi mpaka ndani kwako? Nitajua mimi jinsi alivyo.
Basi sawa. Kama nini kwangu ni hapa. Sasa nje ndio uko vipi bwana?
Basi tulia nikuitie wageni wako.
Ah, sawa, inshallah. Hii ni mgeni mtu ndani, mgeni nje. Huyu mtu mgeni ndani. Mgeni ndani, mgeni nje. Sasa
Ndio ugeni wako. Nilikwambia, lakini huyo mtu mnamfahamu?
Namjua mimi.
Sasa kama unamfahamu kwa nini amkimbize?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, hawafahamiani. Hata sijui kwa nini wanakimbizana.
Hebu twende.
Twende mwanangu jamani. Mwanangu.
Ni kitu gani nimekuibia?
Nisikize, unaweza kufahamu eh? Unajifanya hujui. Sasa nisikilize. Wewe kwanza umetimba mtaani kwangu, umeyatimba. Ukisema umeyatimba, wewe umeyatimba. Nisikilize, unaweza unikumbuke? Sasa nisikilize, kitu ambacho wewe ukijui, mimi mkorofi. Sasa leo utaniambia kabla sijakusomea kesi yako, nitajie uliokuja na nyumbani nani?
Mama yangu.
Mama yako?